Mashabiki wanapenda vitu vizuri. Wakikosa kitu kibaya kwao kinakuwa kizuri, kwa sababu ujumbe ambao mimi natamani watazamaji waupate ni, lakini ukiachilia hivyo, sio kwa sababu ya hivyo vitu vyote ndio tukachukuana tufanye jambo la kikabila, hapana. Ilikuwa of course kuna tukio kubwa sana ambalo huwa linatokea mara nyingi sana toka season 1. Kuna mshikaji wangu mmoja hivi nimekaa nikajaribu kujadili pale, nikaona Baba Olivia hawezi kuwa na mahusiano na jirani yake pale. Mimi kujua kama na kipaji cha kuigiza ni watu ambao wamenizunguka. Watu ambao wamenizunguka ndio walifanya mimi nikaitambua kama mimi na kipaji cha kuigiza, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kukitendea haki sasa kwa kile ambacho wao wanataraji kutoka kwangu, ndio ilikuwa kazi ya ziada. Sanaa ya uigizaji mimi nilianza toka tukiwa shule. Nakumbuka nilikuwa darasa la 5, alafu darasa la 7 walikuwa wanafanya mahafali kwa ajili ya kumaliza mtihani wao wa mwisho kuelekea O-level. Kwa hiyo tukapangwa na mwalimu wa michezo kwamba kama tutaandaa chochote kitu. Bahati ilikuwa mbaya, alikuwa anaumwa, alivyorudi akasikia tumepanga na tume perform, akauliza nani aliyopanga, ikawa mpangaji ni mimi na tumeperform vizuri, na kwa hiyo ikawa hongera kwangu mimi pia ya. Na hiyo hapo ndo nilikuanzia. Movie ya kwanza ambayo imefanya mimi nikajulikana kwa producer inaitwa Olopo. Ni sinema ambayo iliigizwa mwanzoni mwa miaka ya, sikumbuki vizuri, lakini movie ya pili ni Bado Natafuta. Ni sinema ambayo watu wengi waliipokea vizuri, na kutokana na tonation ambayo ilitumika kwenye ile movie ndio nahisi Tanzania ikawa imenipokea kuanzia hapo. Na hivi karibuni nime release movie ya Siyabonga, vita ya wakulima na wafugaji, lakini nime release tamthilia inaitwa Bararuko, mazingira fulani ya Kiafrika hivi, na kuna movie nyingine ni exclusive kuisema, lakini ni story ambayo inajulikana ya mwaka 61 62 Tanzania inapata uhuru, inaitwa Mwamwindi. Of course mimi ni moja kati ya actors ambao wameigiza kwenye movie ya Baba Olivia, na niwapongeze watu ambao wameigiza, wamefanya vizuri. Wanaojifunza wanajifunza vizuri kwa sababu chini ya mikono ya watu ambao wana weledi wa hizi kazi. Lakini mimi ndani ya Baba Olivia ni mimi ndio Baba Olivia mwenyewe.
Mama simjui, bibi simjui. Natamani siku moja nije kujua bibi anafanana na mimi au la.
Alafu wewe unaogopa kwani?
Siku moja nataka nije kumuuliza kwa nini aliniacha. Alafu watu wanasemaga bora kuachwa na baba kuliko mama,
Mtoto sio bora kuachwa na mzazi yoyote. Sio bora kuachwa na baba, wala si bora kuachwa na mama.
lakini si ndio inavyozoeleka.
Of course kuielezea kwa ufupi character ya Baba Olivia sio kwenye season 1 tu, maana ni character ya mtu, manake inakuwa ni hiyo hiyo tu, inaenda ikitaka kuachieve, inaenda ikitaka kuachieve. Baba Olivia ni mtu mmoja ana msimamo, ana akili sana. Of course kitu kwake kikiwa cha kipuuzi, hata kama ana shida nacho ashindwi kumwambia mtu hichi kitu cha kipuuzi. Mimi muda wote nimekaa hapa, maswali majibu, maswali majibu, hakuna police service, ni police force muda wote tu.
Unasemaje?
Sasa huo si uzembe wa hali ya juu? Ina maana mimi nimekaa hapa maswali majibu, sasa si kama uganga kienyeji mambo haya.
Yaani sisi tunakaa kama waga kienyeji. Afande, kamata huyu. Kamata.
Na kitu kingine ukiacha misimamo, ni mtu ambaye anampenda sana binti yake na anatamani, ndio matumaini yake yapo pale kwa binti yake, na anatamani kuwa baba bora, lakini pia mwanae afike siku moja ajisifu kwamba ana baba bora ambaye ndio Baba Olivia mwenyewe, Bwana Arthur. Mimi nikipewa uhusika wa aina yoyote kwa act kwangu haiwi kama changamoto. Labda inakuwa changamoto sehemu ambayo unaigizia. Moshi ni sehemu ambayo ina baridi, labda iwe changamoto hali ya hewa, lakini mimi kwenye kuact sina changamoto. Hapana, mimi nje ya sinema ni mtu mwingine kabisa, ni tofauti sana ukilinganisha na kwamba ni mtu ambaye natambua, naelewa kwa nini nafanya, kwa nini nipo, naelekea wapi. Kwa hiyo ndani ya sinema Baba Olivia, Mwalimu Janet alikuwa ameplay part kama Mwalimu Janet na Arthur alikuwa ameplay part kama Arthur. Pamoja na kwamba Arthur ana misimamo yake, lakini walijikuta tu kama accident imetokea hivi, kwa sababu Kwa karakta ya Arthur ni mtu ambaye hawezi kurudia rudia makosa mara mbili mara tatu hivi. Kwa hiyo ilitokea tu hivi ikawa imetokea. Lakini watu walipenda sana kwa sababu ndo dunia sasa hivi, mapenzi yanarun dunia, na watu wengi wana sijui au asilimia kubwa wana asili fulani hivi ya uhuni au kupenda vitu fulani vya namna ile. Kwa hiyo mtu ukifanya basi unalambaza pamoja nao. Hello. Hey.
Hi.
Hey.
Yeah, mambo.
Poa za huko. Bebe.
Wazima huko?
Sisi wazima, sijui wewe.
Huwezi amini nacheka cheka tu humu ndani.
Nini tena? Kwa nini?
Basi tu nimemkumbuka yule mama jirani yako alikuwa anakuja anagonga gonga na mara mbili mbili na simu.
Mama Tina? Huyo jirani bwana huyo.
Mm. Yaani nacheka.
Huyo jirani bwana huyo. Furaha yangu mimi kubwa sana hasa mashabiki wakipokea kazi ambazo sisi tunazifanya, kwa sababu tunazifanya kwa ugumu, tunazifanya si easy kama wao wanavyoona tayari imekamilika. Maandalizi yake ni magumu sana sana, hasa kama watu ambao wanataka kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo ikitokea kwamba mashabiki sasa wamepokea vizuri, kwetu tunakuwa faraja kubwa sana, kwa sababu ndio matarajio haya. Hata mkulima anaolima anataraji kuvuna siku moja gunia kama si zaidi alivyofikiria, basi zisishuke pale ambapo itakuwa ni hasara kwake. Na sisi hivyo ilivyo ndivyo kwamba mashabiki wakitupokea vizuri tunafurahika. Comments za mashabiki ni kwamba hawajaridhika na Baba Olivia, nataka iendelee leo, kesho, kesho kutwa, wanataka hivyo. Sasa comments za namna hii basi waendelee kutupa subira na tutaendelea kuwalisha vile ambavyo wao wanataraji kuvipata. Unajua mtu anapopata chakula kizuri alafu unampa kidogo kama umemuonjesha, inawezekana ikatengeneza tafsiri ya dharau hivi, kama umemdharau au umempa kwa nini hajashiba. Kama uhusika Baba Olivia ungekuwa ndio uhusika wa maisha yake halisi, ushauri mkubwa sana ni kwamba malezi bahati mbaya hayafundishwi. Yaani hakuna mtu anaweza kumfundisha mwenzake malezi, mlee hivi mtoto, mlee hivi mtoto, lakini vitabu vya dini havijaacha misingi imara, haijaacha mambo mabaya yanajulikana na mabovu yanajulikana pia. Kwa hiyo naamini kama angesimama katikati hapo, angekuwa hata mtu mmoja ustawi wa jamii kuweza kuelekeza watu namna gani ambapo watoto wadogo wanatakiwa kuishi kutoka kwa namna moja au nyingine. Lakini mimi niseme tu kwamba imani yangu ni kubwa sana, hasa kwenye maandalizi ya season 2, kuwalisha watu pale ambapo palikuwa pamebakia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba watu wawe na moyo wa subira, kuendelea kusubiri vitu vizuri. Vitu vizuri siku zote vinahitaji subira kubwa sana. Kwa karakta ya Baba Olivia jinsi ilivyo, lazima apitie misukosuko. Kitu cha kuuliza ni kwamba je, huyu bwana anaweza akaingia kwenye mahusiano mengine mapya kwa ajili ya kuweza kuongeza mtoto na nini, kwa sababu namba zake za umri zinaendelea kwenda. Hilo ndio swali la kuweza kujiuliza. Lakini ikitokezea hivyo basi itakuwa vizuri. Umeelewa vizuri bwana? Anasema kwa jinsi nilivyokaa nikaangalia, nimekaa nikajaribu kujadili pale, nikaona Baba Olivia hawezi kuwa na mahusiano na jirani yake pale. Twende. Uzoefu niliokuwa nao kufanya kazi na director wa Baba Olivia ni ndugu yangu kwanza, alafu njia yetu moja, kwetu moja, kabila moja. Lakini ukiachilia hivyo, sio kwa sababu ya hivyo vitu vyote ndio tukachukuana tufanye jambo la kikabila, hapana. Ilikuwa tumekutana kwenye kazi professional. Tulikutana Zanzibar kwenye kazi ya vuta nikuvute ya wenye kazi zao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maswali yetu yalikuwa mazuri tu, kwa nini sisi tusifanye vitu vya staili hii? Basi tukagawana majukumu, kila mmoja afanye mambo yake, siku tukikutana tutafanya kama hivyo. Of course kuna tukio kubwa sana ambalo huwa linatokea mara nyingi sana toka season 1. Kuna mshikaji wangu mmoja hivi akikaa tu anaulizia mbege. Yaani yeye hata kama gari itakuwa imeibiwa, imepotea, ana mpango mkubwa, yeye anaulizia mbege. Eti jamani kutakuwa kuna mbege kidogo hapo. Yeye mambo yake mbege. Sasa huyu bwana anafanya hata ukikaa unamkumbuka, yani hivyo, yani haiepukiki. Ujumbe ambao mimi natamani watazamaji waupate ni kwa ujumla wote, kwa ujumla tupendane, tushikane kama ukuta, hakuna anayefahamu kesho. Upendo ndio unafanya kila kitu kinakuwa kizuri, na kuombeana mema pia. Yep.
Unajua kile kitu anapaka kule kichwani ni mama yake.
Ndio kitu pekee ambacho inaweza ikakukoroga.
Kitu pekee unaweza lakini anavyotembea, ukiangalia sura yake.
Lakini ukimwangalia tena kwa pembeni. Kitu kikubwa ambacho nimekipenda kufanya kazi na crew ya Baba Olivia, kwanza ni vijana, pili wanajua wanataka nini, wachangamfu, umenifahamu. Kinachokuja kusumbua tu kwao ni kwamba ule wenyeji wa kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa ni waongeze tu jitihada, na wanachokitaka huwa akiji mara moja tu leo kwa kesho. Umenifahamu vizuri, kinataka ku struggle. So professional ways siku zote kuvuka ni ngumu kidogo. Kwa hiyo spidi iwe nyingi, mchaka mchaka uwe mwingi, watafikia malengo yao. Yoyote mwenye dhamira ya kweli hawezi kushindwa na hawezi kukata tamaa. Kitu chochote ambacho ningependa kuambia mashabiki wangu kwamba huyo anaozungumza ni mbuji na mshititi wa lugha aushi na adhimu ya Kiswahili, Salim mwanangu wa Ahmed. Hili ndio jina la kwenye pasi ya kusafiria na kwenye kadi ya kliniki liko vivyo hivyo au hivyo ndivyo lilivyo. Nawapenda sana, waendelee kuwa utamalaki nasi wakilambaza wanapata maarifa stahiki. Baba Olivia ndio nzuri yenye uzuri wake, kwa moja, kwa mbili, kwa tatu. Kama unabisha ingia set, tukutane wote. Hiyo hapo.